Tamu kabisa hapo ngoma kutoka kwa msanii ambaye tunataka kumhoji sasa hivi, Bi Evelyn Muthoka ambaye tayari ameingia studioni, msikilizaji, na ni ngoma bwana, tufikisha saa ngapi? Saa 1 na dakika 13, ikiwa unasikiza Radio Jambo, kipindi ikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Mahali popote ulipo kote nchini Kenya, tume kwamba umeamka vizuri asubuhi ya leo. Najua kumenyesha maeneo mengi kote nchini. Nimeambiwa pande za Kitale kumenyesha, hapa Nairobi kumenyesha mpaka asubuhi, kwa hivyo bado watu wana feel lazy lazy, na pia kuna jam nyingi barabarani. Kuna baadhi ya barabara nasikia kwamba magari yamefunga pale, kwa hivyo tafadhali, wakati uko pale barabarani uwe mwangalifu tafadhali, eh? Na pole sana kwa wale ambao bado wako kwa jam wanaelekea kazini, poleni sana. Haya basi, msanii wetu tayari ameingia, ambaye pia nafahamishwa kwamba ni mhubiri pia apart from uimbaji, na sijui ni muite mchungaji ama mwimbaji. Bi Evelyn, karibu sana Radio Jambo.
Asante kabisa,
Ni mara yako kwanza hapa eh? Ah, karibu sana.
asante.
Sasa kwa yule ambaye ajui Evelyn Muthoka ni nani, hebu tueleze kidogo.
Evelyn Muthoka ni pastor wa Jesus Christ International Church, na mimi ni mama ya watoto watatu, ambaye wa kwanza naitwa William, amemaliza university.
Oh, ni mkubwa hivyo eh?
Wa pili ni Tracy, ako Kemu. Wa tatu ni yule my sister aliaga akawacha akiwa mdogo, sasa ni mimi ndio nimemlea, ako form 3 huko Ukambani, anasoma Ukambani.
Ah. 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 Oh, nasoma maeneo Kambani eh?
Yes.
Ah, okay. Na maisha yako ya uchungaji na uimbaji ulianza lini?
Uchungaji umeanza last year, uimbaji umeanza 2009. Yes.
Na labda nini ilitokea ukaamua kuingia katika mambo ya uimbaji, tuseme ni talanta ama uli
Wengine wanaweza sema ni talanta, lakini mimi ninasema ni mzigo, yaani kipaji Mungu alinipatia ningali mdogo. Nilianza kuimba ningali nursery school, nikisimamishwa kwa meza naimbia Parents Day. So wakati nimekaa kukua mkubwa mkubwa, nikakaa kupitia majaribu na mazito na uchungu niliyopitia, naye nikapata courage ya kutoa nyimbo, nikapata courage ya kusimama na Mungu huyu mpaka wakati siku wa mwisho ambaye Mungu atanitoa uhai. Nimeamua nimtumikie Mungu kwa ajili ya mapito yale nimepitia
Ah, kuna mambo mengi ambayo ulipitia.
kabisa.
Ambao waweza kueleza kidogo ama
Naweza kueleza maana ni wengi sana wananitambua kwa ushuhuda wangu. Unajua, kwa familia yetu tulikuwa watoto wengi. Mamangu alizaa watoto 10, wasichana wa 6 na vijana 4.
Ah.
Na mamangu alikuwa mama mrembo na akazaa watoto warembo sana, wasichana warembo, ambaye mimi ndio nilikuwa sura mbaya wa mwisho.
Na vile unaonekana bado mrembo hivi mami.
So huyu mama, shetani aliingia kwa nyumba yake, kwa sababu ni kama walikuwa kwa dini sana, hawakumtambua Mungu. Lakini ninasema ya kwamba ole wao wangemtambua Mungu na wangetambua wokovu kama maisha yao sasa hivi, hata angalau wangeishi na watoto wao pia wangeishi. Hawa wa babangu alikufa 1999 Januari. Babangu akakufa mama yangu akafuata akakufa Februari.
Ah.
2000 sister yangu mkubwa akafa. 2001 wawili wakakufa.
Ah.
2002 kuna mke wa my brother. Mwaka inayopita ni brother. Mwaka ingine inayopita ni imeenda hivyo wawili wawili
Kila mwaka kuanzia 99.
kila mwaka kuanzia 99, ambapo wote ambao walibaki wawili wamekufa 2006 wasichana, alafu mmoja amekufa 2010
Hey.
my brother.
Yaani kila mwaka unazika.
Kila mwaka ninazika. Na to make it worse, my sister walikuwa wanakufa na wanakufa wawili wawili.
Ish.
Kwa siku moja tunazika watu wawili.
Hey. Eish.
Kwa siku moja tunazika watu wawili. Na to make it worse, yani walikuwa wakikufa na wanakufa na mabwana zao.
Hey!
Wanaacha watoto.
Evelyn, are you for real?
Yes, I am. Hapo sasa ndio ikabidi sasa hata boma ile nilikuwa nimeishi nikafukuzwa, nimebeba laana ya kifo. Mimi sikutaki, rudi kwenu. Umebeba laana ya kifo. Madada zako wakikufa wanakufa na mabwana zao. Siko tayari kufa, rudi kwenu. Na imagine wakati nakuambia urudi kwenu, tayari jeneza mbili iko chini, hamjazika. Betty yako hapa, tunaenda kumtoa Star Mochari, na Caroline tunamtoa General Mochari.
Mochari. Eish.
Sasa watu wa Star wananiambia uko wapi na dada yako tumeshamtoa tunataka kwenda. Maana walikataa kunisikia na mimi ndio nilikuwa msichana ambaye amebaki. Na wale mandugu zangu wawili wenye watatu wenye walikuwa wamebaki hawajiwezi, maana mimi ndio mkubwa wao. Na mimi ndio nilikuwa last born kwa hao wasichana. Kwa wasichana wa sita mimi ndio nilikuwa msichana mdogo. So wakina Betty nikakuja nikaona vile wametoa Betty, wameshafanya kila kitu, nikamwambia asanteni sana, mimi ni mtu mmoja siwezi jigawanya mara pili. Betty tayari kuna watoto wakubwa kidogo, ambaye mwingine alikuwa class 6, 5, mwingine alikuwa class like 8. So nikasema hawa ni watoto wakubwa, lakini Karo ako na watoto wadogo sana. Mimi nitawacha muende mzike, nitakuja kusimama kwenye matanga ya baadaye.
Kwa kaburi baadaye.
Wacha niende nizike Caroline. Hapo sasa nilipokuwa ninaenda kuzika Caroline, hapo ndio ninapata nimeandikiwa barua full nini ya brown, basha ya brown na full scarf ziko 5
Kutoka kwa mashemeji wako.
kutoka kwa yule mume aliyenioa. Akaniambia sikutaki, umebeba laana ya kifo. Madada zako wakikufa wanakufa na mabwana zao, na mimi I'm not ready to die. Akaanza kuandika andika vitu, dadako alipokufa amekufa na bwana yake, vitu ndogo ndogo kama hizo. Hapo nika faint, nikaanguka. Maana nikifikiria hawa watoto wote wa madada zangu watarudi kuingia wapi, na already nimeshafukuzwa pale. Hawa mandugu zangu wataingia, mimi nitaingia wapi? So wakati nilifaint, kuna sister mmoja alikuja akaniwekea maji. Niliongezwa maji karibu pint 5, chupa 5. Ndio fahamu ikarudi. Fahamu iliporudi nikaingizwa kwa gari, tukaanza msafara kwenda upande wa Kabuoch, Homa Bay County, kuzika huyu sister yangu mwingine. Tulipofika siku ya kesho, wale wa game wananiambia, oh Sister Evelyn, tunazika dada yako sasa hivi, ndio tunazika dadako. Na mimi namwambia, oh Caroline bado hatujamzika, ndio tunangoja mhubiri amalize kuhubiri. Imagine my two sisters wanazikwa the same day. Mwingine simuoni akizikwa. Watoto wake pia walikataa kwenda nao, maana walikuwa nasema alipokuwa mgonjwa watu wa kwao walimwabandon. Akisha kufa ndio wanamchukua. So walikataa wakiningoja mimi nikirudi ndio tuende na wao kwa matanga, ambapo hata hao watoto hawakuona wakizika mama yao. Na huku nawaambia ya kwamba Caroline bado hajazikwa, tunangoja pastor malize kuhubiri ndio tuzike. Imagine ni tulipokuwa tunamaliza tunaweka my sister kwa kaburi, tunamwaga mchanga nusu na wanatoa kilio, bwana yake amekufa.
Hey.
Hapo sasa ndio nilipotea, maana ninasikia kilio imeongezeka, si ya kawaida. Kumbe bwana alikufa na wakutaka kuambia watu. Sasa walikuwa nangoja wazike mchanga hata kama ni nusu ndio waanze kilio. Hapo ndio sasa fahamu ikanirudia kwa zile matusi niliambiwa kwetu kumebeba laana ya kifo. Hapo ndio sasa uoga ikaniingilia. Nikasema even me maybe I'm ready to die now.
Hey. He.
Kwa sababu sasa kuna mtu alikuwa anakutaka. Umebeba laana ya kifo. Pale umefukuzwa. Ukirudi hujui utaingia wapi. Hapo ndio sasa nikaanza kubeg friends, can I come and stay with you? Wanakataa. Wanaona ile laana, maybe Naweza kufa na nikufe kwa nyumba yao. Na sasa hiyo nimekonda, niko na mawazo. Watoto ni 17, hawana baba, hawana mama. Na mimi ndio baba na mimi ndio mama. Tayari ushafukuzwa pale. Nilipoenda kwa relatives, hakuna mtu alikuwa ready kuishi na mimi. Ilibidi nikae chini nianze kutafuta nyumba. Nilipata nyumba ingine kadogo ya 8 by 10, something like a 8 by 10. Nilikaa hapo na watoto wa madada zangu. Yani hata chakula ilikuwa shida, kutafuta chakula. Nikamwambia kuna siku sasa tulikuwa tumekaa njaa siku tatu, 3 days. Tulilala na uji. Pesa ya kukopesha tena unga ya kupika uji imekuwa balaa. Sasa tunalala na maji for 3 days. Mpaka nikaona watoto wameanza kupelekwa na kizunguzungu. Ikabidi nione jirani mwingine alikuwa anaitwa Mama Beryl, alimwaga makaa kwa takataka. Nikamwambia endeni muokote zile makaa, mulete tupike nayo. Na hawakujua nitapika nini, mimi mwenyewe nilijua nitapika maji. Na nilisema leo sina tumaini tena, maana hao watoto maybe yawezekana wengine watakufa, maana wengine hawana nguvu, wanatembea ni kana kwamba wanataka kuanguka. Nilipopika maji, niliweka maji chini nikaanza kuomba. Mungu, wewe ndiye maji ya uzima, na lolote atakayekunywa maji haya hataona kiu wala njaa, bali ataishi nawe na uzima wa milele. Na nikafungua maji nikawapatia. Baada ya kukunywa wakaenda kulala. Mimi silali, nakaa chini niki waza. Wakati wamelala naenda na wafunua, nashika kifua kama wanapumua. The next day ilipofika nikapata wote wameamuka wakiwa salama. Nilibeba kitambulisho yangu nikaenda nayo kwa mtu anaitwa Ewaso. Nikamwambia Ewaso, watoto wanakufa kwangu, naomba uchukue kitambulisho yangu na unikopeshe. Sikuenda kukopesha hata chakula. Nilienda kukopesha unga ngano na mafuta ya kuanza kupika biashara ya mandazi. Na huyo mtu enyewe alinisikia, akachukua kitambulisho yangu. Ewaso alinikopesha unga ngano 2, salad, baking, sukari, akanipatia pesa ya kununua makaa. Nikaanza kupika mandazi. Do you mean that hiyo siku nilikuwa na maono, na hiyo maono yangu ikatimia. Ndio maana nimeimba wimbo ambaye inasema ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa.
Na ndio ngoma ambayo nataka kucheza baada ya muda sio mrefu. Najua kuna mambo mengi ambayo ungetueleza sasa hivi, lakini kwa sababu ya muda tutafufisha kidogo. Nitakaporudi tutakuwa tunaendelea na mambo.